So guys, kunasemekana that Dr. Mumbi was just involved in a road accident, that she was not abducted na hakuna kitu alifanyiwa, ni accident imemfanyia hivyo. And Gaitho being Gaitho, yeye hakuiona venye sisi tuliona. Mi niliwaambia huo jamaa ako na macho ya kiroho. That is the easiest way I can. Ako na macho ya kwa sababu sisi tunaona vitu very plainly, but as for him, ana analyze, ana analyze. Anyway, ametupostia some analysis na nataka kwanza tuangalie injuries za Mumbi, how the car was looking like, ndio tuangalie the analysis. Got it? Najua nyinyi watu sharp sharp. Nataka tu uangalie wapi hapa strangulation mark, accident, accident, lakini ako na strangulation mark, yeah? Ako na punch, a punch, but it was an accident. Aligongo ngumi na side mirror. And this was the accident scene. This is how the car was looking like, yeah. I won't go so much into the details. You can pause and read. Mi nitaenda haraka haraka. I don't want the video to be long. Did the victim's attire get burnt? No, her attire is not burnt. So uniambie miracle, nimevaa hii jumper hivi, lakini nimevaa jumper hivi niungue kwa mkono ndani, lakini jumper imebaki venye ilikuwa. Did other passengers sustain the burns? You have seen how that car looks like. Walikuwa watatu kwa gari, yeye tu ndio alitibiwa na burns. Did the witnesses' camera shot capture the victims or any other parties during or after? No. Hiyo kamera ili hey. Did the witnesses' camera capture the alleged collision scene? Mind you, it is said that waligonga gari from behind ama behind. Like walikuwa wana drive wakaigonga hivi. I don't know. Like waligonga gari na nyuma. Point ni, wewe unaona hakuna gari kwa hiyo scene, kwa hiyo camera scene. Hakuna the collision aftermath trails na hakuna collision impact markers. Nature of the burn wound. Sasa hapo kuna majina sioni vizuri. Pause and read. Let me post for you the next one. This is the next analysis. Acha nitoke. Piga picha, piga picha. As you have seen clearly and common sensely, as in oh my God, as in kama kuna common sense, you can see and you can get the revelation that this was not just a mere accident. I don't know if you can see that, but anyway, thank you Gaitho. You
My people, Dr. Mumbi Seraki is back. Alikuwa abducted on Friday. And that's why marafiki zake walikuwa wanamtafuta na simu haingii. Hiyo gari ilimabduct ilipata accident and this is how she looks. Ametext huko kwa page yake X akasema she's back, she's okay, but this is how she looks. Hmm? This lady talks of spirituality things. Una abduct mpaka watu wanamuomba Mungu wa kweli tafadhali. Hata kama ni critics. Hmm? To be sincere. Anyway, she's back. Nilikuwa nimepost ameenda missing. The message was alikuwa abducted na hawa watu wenu, you know, but she's back. Ni ile tu ako na maumivu, ako na changamoto. Si mnaona vile ameshonwa, the scars of the accident, ni kama hiyo gari ilishika moto. Anyway, this is Kenya. Aluta.